Unaona venye kiwango chetu cha maombi kiko chini. Na unaomba unasema, Bwana nifungulie milango, Bwana ninataka biashara yangu iendelee, Bwana ninataka mambo yangu yasonge, ninataka Bwana unipatie mume mzungu, ninataka Bwana unifungulie niwe na biashara kubwa, nifungue supermarket. Lakini Mungu akiangalia kiwango chako cha kumtafuta, anaona ni kama vile haujui chenye unakifanya. Haleluya.
Amen.
Maombi peke yake ndio yanayofungua malango ya mtu. Maombi peke yake ndio yanayofanya kulainisha vifungo ambavyo vimekamata maisha yako. Maombi namba 1, maombi. Namba 2 ni sadaka. Mwambie jirani yako sadaka.
Sadaka.
Hapo watu hawasemagi kwa nguvu. Sema sadaka.
Sadaka.
Sema tena sadaka. Mwambie jirani yako sadaka itafungua milango yako. Mwambie tena sadaka itafungua vifungo vilivyokufunga.
Sadaka itafungua vifungo vilivyokufunga.
Unajua ni sadaka ya shilingi ngapi? Wapendwa, mnajua ni sadaka ya shilingi ngapi ambayo inafungua mlango? Maana hapa mjini kuna watumishi wengi, si ndio? Kuna wengine wanasema kumuona nabii shilingi 100,000. Wangapi wamesikia hicho kitu? Kumuona nabii shilingi 200,000. Yaani fomu ya kuchukua ili umuone nabii ni shilingi 50,000. Hiyo ni fomu peke yake. Haujamuona nani? Yaani kama hospitali kwamba fomu tu peke yake, ama tuseme ile tu kuingia ofisini kwa daktari ni shilingi 1,000, si wengine wanasema 5,000. Hapo bado hujatibiwa. Yaani ni ile kumuona. Ehe. Tena anakusikiliza mwenyewe. Unaona? Yaani unamuona alafu anakusikiliza mwenyewe. Umekuja unasemaje? Wewe unasikia kiuno kimetenguka hapa, nasikia na mgongo hapa, na kingine, nasikia na shingo kama kolomeo hapa, kuna mtu alinikaba. Anajua kabisa hiyo kukukaba sitaweza. Ila kiuno tutakishughulikia. Kwa hiyo sadaka ukitoa kwa uaminifu, hata kama ni 100, inaweza kufungua mbingu na inaweza kufungua mipaka yako. Ili mradi inatoka moyoni, ili mradi unamwambia Mungu, angalia chenye niko nacho, angalia Mungu unyonge wangu, angalia biashara yangu, lakini sitaiangalia biashara yangu, nitaangalia kile ambacho umenipatia Mungu, nitakutolea kwa uaminifu. Mungu akiangalia hivi anasema unapaswa kufunguliwa milango. Hata kama usemi amina, hata kama upigi makofi, neno ni sindano linaingia na linakuponya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maombi namba 2, maombi yanafungua malango ya mtu. Kwanza ni sadaka, namba 2 maombi. Sadaka, yani wewe jiwekee utaratibu. Biblia inasema Ayubu alikuwa na amefanya utaratibu. Kila inapofika sikukuu, wenzetu walikuwa na sikukuu kama sisi ambavyo tunazo Krismasi, tunazo Pasaka. Sasa Biblia inasema Ayubu kwa sababu alimjua Mungu, alikuwa ameweka utaratibu wa kila sikukuu, anaenda anachukua sadaka, anamwambia Mungu, sadaka hii ni ya mtoto wangu fulani. Alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa anahisi watoto wake, kwa sababu sio kila mtoto alikuwa anakaa naye. Kwa hiyo Biblia inasema alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa anahisi watoto wangu pengine wamemkosea Mungu. Angalia hicho kiwango cha wokovu. Pengine watoto wangu wamemkosea Mungu, wameiacha njia ya Mungu. Maybe nikitoa hii sadaka Mungu atawasamehe. Haleluya. Angalia jinsi ambavyo watu wanampenda Mungu. So wewe weka utaratibu. Una jambo lako ambalo unatamani Mungu akutendee. Una kitu ambacho kinakusumbua. Una mambo magumu ambayo yamekutesa, yanakuumiza moyo. Mwambie Bwana, sadaka yangu hii. Hata kama ni shilingi 1,000. Mwambie Bwana, unanijua vile niko. Angalia kitu cha ajabu hapa. Wakati Yesu watu wanatoa sadaka, akafika kwenye kikapu akachungulia, akaona watu wanatoa maburungutu, wanatoa dola 100, wanatoa dola 50, lakini mama yule mnyonge kabisa akatoa senti yake ya mwisho. Na huyo Yesu ndiye akamwambia, wewe ndio umetoa kuliko hawa jamaa. Moyo. Na hatutaacha kukuhubiria kwa habari ya sadaka, kwa sababu Ndiyo inayoweza kufungua maisha yako. Ukiona mhubiri anaogopa kuhubiri kwa ajili ya sadaka, ujue huyo mhubiri ni feki. Hakuna njia ambazo zinaweza kumfanya mtu akafanikiwa kiurahisi kama nini? Kama nini? Na nimesema sadaka ni moyo wako, yaani vile ambavyo unampenda Mungu, kile kiwango ambacho unampenda Mungu, yaani kwamba katika hazina yangu nina shilingi 10,000. Aya, moyo wako unampendaje Mungu katika hapo? Kuna wachawi ambao wamekuwa wakitesa familia yetu. Ninaomba Mungu aweze kuwaondoa ili tuweze kufanikiwa. Unaenda kwenye hazina yako, unamwambia Mungu, nataka kuweka sadaka kwa ajili ya kuweza kufungua vifungo ambavyo vinafunga maisha yetu. Mungu anakupeleka kwenye hazina yako, unamtolea Mungu kulingana na venye unampenda. Haleluya. Yaani ukimuuliza Mungu moja kwa moja atakwambia, mwanangu, nimeona una 10,000. Sasa utatoa 5,000 mwanangu, na ukitoa nitakufungua. Na sio kwamba Mungu hawezi kukuponya bure, anaweza kukuponya bure, lakini kanuni ya Mungu ni kupima uaminifu kwa watoto wake, wanampenda kiasi gani. Hata Yesu aliwauliza akasema, huko nje wananisema namna gani? Wananitaja kama nani? Kwa hiyo Mungu kanuni yake ni kukupima uaminifu kwamba unampenda. Kwani Mungu amekosa kweli? Amekosa buku? Hebu mwambie jirani yako, Mungu amekosa buku. Wachawi wamekuloga, tena aliyekuloga ameenda amepeleka mbuzi. Wewe mhubiri anakuambia toa kile Mungu anakuambia, tena angalia. Ama mara nyingine akakwambia Mungu ananiambia toa shilingi 10,000 niweze kukufungua. Sio kwamba hawezi kukufungua bure, ni neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye sadaka kunaga amen. Acha nitoke kwenye sadaka sasa. Tuachane na sadaka. Tuachane na sadaka. Haleluya. Twende kwenye somo kamili sasa. Somo linaitwa kufungua mipaka iliyo